Au kila mtu kuna vitu Mungu ameweka ndani yake. Liko kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, aidha kwa taifa au kwa kanisa au kwa familia au kwa mtu fulani. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Wewe hapo ulipo, wewe ni mtumishi wa Bwana, wala usijidharau. Yeyote aliyoko hapa ni mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Yaani kila mmoja aliyoko hapa ni mtumishi wa Bwana. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, usiogope kukisimamia hata kama kuna vita. Bwana asifiwe. Yamkini huduma ulionayo isijulikane leo, na wala watu wasikufahamu, na wala watu wasikujue. Yamkini watu wanaweza wakakudharau, wakaona kama huna chochote wala si chochote. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, usiogope kukitumia. Inaweza ikawa ni ukombozi wa kanisa, ikawa ni ukombozi wa familia, ikawa ni ukombozi wa taifa, ikawa ni ukombozi wa mtaa. Hicho kitu ambacho kiko ndani yako, hicho kitu ambacho Mungu ameweka juu yako, hutakiwi kukikatia tamaa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, wewe ni mtumishi wa Bwana. Mwambie tena jirani yako, wewe ni mtumishi wa Bwana. Mwambie tena jirani yako, wewe ni mtumishi wa Bwana. Mwambie usiogope kutumia kile kitu ameweka ndani yako. Jamani, haleluya. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu ambacho Mungu amekuwekeza kingali bado mtoto mdogo. Yaani ulipozaliwa Mungu akawa na mpango na wewe. Mungu akakuandaa vyema. Yawezekana uko hapa wala hujui kuhubiri, wala hujui kuongea katikati ya watu, wala hufanyi jambo lolote, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekupa ambacho mwingine hana. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu amekupa ambayo mwenzio hana. Ziko familia watu wameoana lakini wana vipawa tofauti tofauti. Bwana amekupa jambomoja tu ambalo hilo unatakiwa ulisimamie, unatakiwa ulisimamie, unatakiwa lionekane kwako likifanya kazi kwa kadiri Mungu alivyokusudia. Hata kama kuna vita, hata kama kuna nini, liko jambomoja ambalo Yesu amekupa, Mungu amekupa, wewe lisimamie. Inawezekana ni kwa faida ya kanisa, ni kwa faida ya taifa, ni kwa faida ya mtaa kwako, ni kwa faida ya Tanzania. Jamani, haleluya. Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 10 hadi wa 51. Twende nani baba?
Samuel wa kwanza
Mstari wa 10 hadi wa 51. Samueli wa kwanza 17 mlango ule wa 10.
imeandikwa hivi. Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 10 nitasoma. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya nani?
Ya Israeli.
Ya Israeli. Yule Mfilisti akayatukana majeshi ya wana wa Israeli.
Nipeni mtu tupigane.
Nipeni mtu tupigane.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno haya ya Mfilisti,
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia habari hizo wakafadhaika sana, wakaumia sana, wakajiona hawana mtu wa kupigana na Wafilisti, wakajiona hawana mtu wa kupambana nao Goliati, wakajiona wamefadhaika, wameumia kabisa, wamekosa majibu yote.
wakafadhaika na kuogopa sana.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, waweza kufadhaika wewe, kumbe jibu liko kwa ndugu yako aliyokoka mwenzako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi
Basi Daudi alikuwa mwana wa Mefasi
wa Bethlehemu ya Yuda,
wa Bethlehemu ya Yuda.
aliyeitwa jina lake Yese.
Huyu Yese ambaye anatajwa hapo, Biblia inazungumza kulikuwa na watoto wanne, na wale watoto wanne mojawapo mtoto alikuwa anaitwa Daudi. Daudi hakuwepo kwenye kundi wakati wa vita, alikuwepo wakati wa vita. Walikuwa watoto watatu, walionekana wakubwa wakubwa, walionekana wana uwezo, walionekana wana nguvu, walionekana wana mamlaka, lakini yuko mtoto mmoja ambaye alikuwa anaitwa Daudi, ambaye alikuwa kwenye machungo, yuko huko polini, hanajulikani wala hafahamiki. Na kuambia asubuhi ya leo, wako watu hapa katika jina la Yesu, wala hamjulikani, wala hamna elimu yote, wala hamjuzi wote, lakini Bwana majeshi anaweza kukutumia kwa namna ya ukombozi wa mahali popote. Wengine kwenye ukoo wala hamjulikani, wengine kwenye familia wala hamjulikani, hata kanisani hamjulikani, wakati mwingine hata kwenye vikao vya wazee huwezi kuitwa, huwezi kufanya chochote. Niwaambia siku moja, mtu kama hana pesa, wakati mwingine vikao vingine wanakuweka pembeni. Mtu kama huna uwezo wa elimu fulani huwezi kuzuia lolote. Nilikuwa mahali fulani, wamekusanyika wasomi, wamekaa mahali pale, wanajadili mambo ya kisomi, wanajadili mambo ambayo yameenda hewani, hawakujua kumbe na sisi tupo. Jamani, haleluya, kuna Mungu yuko ndani yetu. Wakati wamejadili pale, yani mjadala ukachukua kama saa 1:30, watu tumetulia, wasomi wenye PhD, wenye nini, wako wanapambana pale, wanajadiliana, wanahangaika. Sasa tulikuwa wengine kama watatu, tuna theolojia tu ya kawaida ya Biblia, tukanyanyuka. Tulipochangele hoja, wale watu wakasema, mlikuwa wapi? Tunasumbuka. Nataka nikwambie, huyu Mungu leo pia zake, angalia elimu, angalia ujuzi, ziko mbingu zaweza kufungua mamlaka juu yako na ikafanya kazi. Usijidharau, una kitu Bwana amekiweka ndani yako, kinalifaa kanisa, kinafaa watoto wako, kinafaa ndugu zako. Mpige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Twende Daudi.
Naye huyo alikuwa na wana wanne,
Naye huyo alikuwa na wana wanne,
na yeye mwenyewe alikuwa mzee wa siku za Sauli
na yeye mwenyewe alikuwa ni mzee wa nini jamani? Mzee wa siku
na mkongwe miongoni mwa watu.
na mkongwe mioyoni mwa watu. Unajua mimi, yani mchungaji wangu Arusha, mimi napata tabu sana.
Nao wale
Unajua ukiitwa mkongwe ni heshima. Jamani, sawa sio sawa?
sawa,
Ukiitwa mkongwe nini?
ni heshima.
Ni heshima. Lakini leo watu wanahangaika. Akiona mvi zimetokea anapaka paka piko ila rudi nini? Arudi jangwani, ujanani. Watu wanahangaika sana, nywele anapaka paka piko. Wengine utu uzima umeshapiga hodi tayari. Ni mtu mama, mtu mzima miaka 54 anajaribu kuchonga chonga mpaka nyusi, lakini unakwambia hivi umri kusogea umesogea. Yani jikwatue utakachojikwatua, yani hairudi nyuma, inakwenda mbele. Kweli wengine mnajitahidi, mnajipodoa podoa, mnapaka kwenye midomo ile inaitwa si lipstick. Sijasema ni tatizo, mimi nasema tu umri kusogea umesogea. Lakini Biblia inamtaja Yesu kamanda mzuri, Yesu mwanaume mzuri, alikuwa ni mtu wa miaka mingi, kikongwe katika wana wa Israeli, mwenye umri usogea. Hiyo ni sifa mojawapo. Natamani na mimi siku moja niitwe kikongwe katika wana Galilaya Temple, na mimi niwe kikongwe. Wangapi wanapenda taarifa hiyo? Wawe vikongwe siku moja, wenye ushauri mzuri, wenye maombi. Haleluya!
Amen.